Limedumu kwako kwa miezi 3, miezi 4, miaka mmoja, mwaka mbili. Sikiza nikwambie, hakikisha usifadhaike, yuko yeye awezaye. Anasema hivi, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Haleluya. Na akasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niwachagua, nimewaweka ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Ni yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Yesu hatendi maajabu sasa hivi? Watu wengi wanafadhaika. Wana nini? Wanafadhaika. Yesu naye anajinyamazia. Sikiliza nikwambie, kama unafadhaika hawezi kutenda. Nataka muelewe hii kwamba nyinyi ndio mmetumwa na Mungu, nyinyi ndio mmeaminiwa na Mungu kuja kumdhihirisha Yesu duniani. Ninasemaje? Kumdhihirisha yeye. Kina Petro alimdhihirisha kwa sehemu yao, wakaondoka. Wakaja wengine hapa ambao hawakuandikwa wakaondoka. Wakaja wengine wakaandika mpaka hii karne ya 20 na ngapi? 21. Hapa hizi karne zote, ina maana kulikuwa hakuna wahubiri, hawakuandikwa, si ndio? Sasa upo wewe kuidhihirisha hiyo kweli ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareth aliyoko hapa na aliyoko ndani yako. Inawezekana ulikuwa na mashaka, inawezekana ulifadhaika, lakini kwa eneo hili usifadhaike tena. Usifadhaike tena. Kwa sababu Mungu anasema nitakutangulia, si ndio? Na nyuma yako nitafanyaje? Nitakulinda. Nitabomoa malango ya geti, wala hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele yako. Maanake yeye hataki mtu ambaye anafadhaika. Geti umeliona, lakini haliwezi kudumu pale. Kizuizi kipo, lakini hakiwezi kudumu pale. Ngoja nikwambie, inawezekana. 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 Ni wewe unasubiriwa ukae kwenye kiti chako ili Yesu aanze kufanya kazi na wewe.